Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atu al-ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qdi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan sabilan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni bin nari ya ghayat almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Bismillahir rahmanir rahim. Wasbir ala ma yaqulun واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة فصل الخطاب. ولذاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nichukue fursa hii adhim ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, lakini na kutekeleza sunna za mpenzi wetu Mtume Muhammad, mtume ambaye mapenzi yake ni makubwa kwetu, anatupenda kuliko sisi wenyewe tunavyojipenda, lakini pia anatupenda kuliko wazee wetu wanavyotupenda. Mmoja kati ya tabi'in alikuwa akipata ghera, akipata wivu, akiwaona wale watu ambao walipata kukaa na Mtume Muhammad, kama Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Anas amepelekwa ili awe mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mchanga, miaka 6, 7, 9. Amesoma mengi sana kwake, lakini ni mtumishi ambaye anasema nimemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mundhu asghurin au mundhu sughuri, toka uchangani mwangu. Lakini hata siku moja kwa tabia zake hakuwahi kuniambia, ya Anas ibn Malik, laqad amartuka kadha, if'al kadha, wa anta fa'alta kadha, wa limadha fa'alta kadha. Mtume rehma na amani ziwe juu lake, kwa sababu ni mbora wa tabia kama alivyosema Maulana Jalla Jalal, hata zile kazi zake za kawaida hakuwahi kutusi wala kutuhumu wala kufokea wala kupata tempa. Ukilinganisha tabia zetu sisi na yeye baina ya mashariki na magharibi. Basi Sayyidina Anas anasema natumwa na Mtume wa Allah nikiwa mdogo, akili yangu haijakomaa. Mara nyingine natumwa nafanya mchezo, sifanye nilichoagizwa, lakini qatun, hata siku moja hakuwahi kusema, Anas, nimekuambia fanya hivi, lakini wewe umefanya vile, kwa nini umefanya hivi na mimi nilikwambia ufanye hivi? Hakuwahi hata kwa bahati mbaya, hata kwa bahati mbaya. Natokea akiwa mchanga alilelewa kwa khuluq. Mtume alimlea kwa mapenzi makubwa, akamwambia, mwanangu Anas, samillah, unavyoanza kula mtaje Mwenyezi Mungu, sema bismillahi wa ala barakatillah, wa qul biyaminika wa qul mimma yalik, ule kwa mkono wa kulia na ule sehemu inayokuelekea. Adab za taam toka mtoto mchanga anasomeshwa Sayyidina Anas, na uchanga wake akaelewa. Lakini mtu mzima siku moja anakula kwa kushoto, Mtume ambia kul biyaminik, kula kwa mkono wa kulia. Akamkaidia Mtume asema la stati, siwezi, sijazoea. Mtume ambia wala tastatia, wewe ni mjeuri na hautoweza. Shullat yaduhu, kwa kaidi lile pale pale mkono wake ukapata stroke ukapooza, kwa sababu Mtume amri yake ni amri yake Mwenyezi Mungu. Fa huwa bashar la kalbashar, ni mtu lakini si kama mimi na wewe tulivyo. Ana miujiza mikubwa, ana makarama makubwa. Sayyidina Anas alivyokuwa mchanga akaambiwa, Anas, la tufshi sirra Rasulullah, pia usije kuja kutoa siri ya Mtume Muhammad, hifadhi siri yake. Na mara nyingine wake zake wakimwandama, Anas, mtu ambie Mtume katoka kwa nani leo, umo amekula nyama, alikuwa haelezi siri ya Mtume Muhammad. Sasa huyu Sayyidina Anas chumbani kwake ukipita pazia la kwanza unaingia chumbani kwa Mtume Muhammad. Sasa mmoja kwa mapenzi ya Mtume akawa anaukamata ule mkono wa Anas akiwaambia watu, hadha yadun massat Rasulullah, huu mkono ni mkono ghali.
Ni mkono uliomgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umekula na Mtume, umesalimiana na Mtume, umebebwa na Mtume, basi anaupaka ule mkono, yatabarakuna biha, patafuta baraka zile. Mkono huu. Na mara nyingine walikuwa wakiulizwa, a antum raaitum rasulallah biayunikum hadha, a antum raaitum rasulallah biayunikum hadhihi, hivi kweli nyinyi ni watu ambao mmemwona Mtume mubasharatan kwa macho yenu haya kabisa, mmemwona kabisa shakli yake vile alivyo? Ame naam, nahnu raaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biayunina hadhihi, ni kweli sisi ni watu ambao tumemwona Mtume kwa macho yetu hivi physical. A antum kallamtum rasulullah bialsinatikum hadhihi, hivi nyinyi ni watu ambao mmezungumza na Mtume kwa ndimi zenu kabisa hivi? Ambia naam, nahnu kallamna rasulullah bialsinatina hadhihi, sisi tumeongea naye kwa ndimi zetu hizi hizi, anazungumza naye anajibu. A antum sami'tum rasulallah, nyinyi ni watu ambao mmemsikia Mtume kwa masikio yenu kabisa? Ambia naam, samina rasulallah, si tumemsikia. A antum amsaktum rasulullah biaidikum hadhihi, kweli mmepata kumshika Mtume kwa mikono yenu? Ambia naam, sisi ni watu ambao tumemshika Mtume biaidina hadhi, kwa mikono yetu hii tumemshika, tumemkabili, tumemkumbatia, tumembebea. Akamwambia tibitum, mmepata bahati kubwa nyie, hongereni, kongere zenu. I wish tungekuwa sisi. Basi yule sahaba akamjibu, sasa na mimi sinikuambia alichokisema Mtume kuhusiana na nyinyi ambao hamkuongea kwa ndimi zake, hamkumsikia kwa masikio yenu, hakumshika kwa mikono yenu, hamkumuona kwa macho yenu. Alisema uditu, natamani ningekutana na ikhwani, ningekutana na sahaba zangu. Na siku nyingine alionekana hayupo katika mudi, akaulizwa, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, mbona una huzuni? Ambia ishtaqa qalbi ila ikhwani ila ahbabi, nawaza sana vipenzi wangu, na hao vipenzi hao watanipenda kuliko nyinyi mnaoniona, watanienzi. Natamani sana kuwaona watu hao. Sawa sema walasna ikhwanak, sisi sio vipenzi, sisi sio ndugu. Ambia antum sahabi, nyie jamaa zangu wa karibu, wa hababi, vipenzi vyangu hao. Man yatuna min ba'di, watakuja nshazi kwa Madina huko. Wa amana bi, wallahi wakaniamini kwa kitu kimoja mpaka cha mwisho. Tumekavaa kilemba watavaa vilemba, tumekavaa kanzu watavaa kanzu, tumekafuga ndevu mtu atafuga, haambiwa amezeeka, hadith wala haraj. Tumekasali kwa siku raka 12 kablia baadia, mtu atasali. Mtume alikuwa anapiga msaki, basi atafanya hivi. Mtume alikuwa akisimama qiyamu laili, atafanya. Mtume uwanja wake ni dawa, basi atatafuta wenzie, watasimama sehemu, watazungumza saatin, masaa yanakwisha. Wa amana bi, wataniamini, walam yarauni, alafu hata hawajaniona. Aya, watu hao kama sisi nkina nani? Kisha akasema kwa ajili ya watu hao, tuba, hongera, zawadi peponi, liman raani wa amana bi, kwa alioniona akaniamini, hongera, namshukuru. Alafu akahesabu thumma tuba thumma tuba thumma tuba thumma tuba thumma tuba. Imamu Ahmad anasema hesabu mpaka 7. Hizi mara zote liman amana bi walam yarani, Hizi zitamwendea alioniamini hajaniona. Kwa hiyo tunaye mapenzi naye, lakini ndugu zangu, Mtume anatupenda kuliko sisi tunavyojipenda. Anatupenda kuliko sisi tunavyompenda. Na mapenzi yake yanatokea rohoni, moyoni. Moyo unabeba vitu viwili tu. Unabeba mapenzi na chuki. Mtu akikwambia anakupenda, basi alichokisema kutoka ulimini mwake, ulimi ni tarjama, ni translator. Ulimi unatafsiri kilichokuwepo moyoni, lakini ulimi hauna nguvu wa kutafsiri yote ya moyoni, unaeleza kidogo tu. Kwa hiyo mtu akikwambia anakupenda, hilo ni zao la moyo, kuna kikubwa kimebaki rohoni. Na Mtume katuambia anatupenda in my heart, kutoka moyoni mwangu, hasa moyoni mwake anatupenda. Anatupenda mno Rasulullah kuliko tunavyojipenda sisi. Na ndio mapenzi. Mke wako kama atakwambia anakupenda, au wewe kama umemwambia mke wako, mke wangu nakupenda, ulianza kumpenda muda mrefu, lakini hukuanza kubainisha, na ulimi umeshindwa kupeleka tu habari, nampenda kweli kweli, lakini sijamwambia. Mara ngapi kuna mtu tu mtaani kapita, ulimi hauwezi kumbainishia, lakini moyoni unapenda wengi sana, unapenda wengi. Binti fulani nampenda ajabu, angepasuliwa moyo wangu yule angenitaka, lakini kumwambia siwezi. Lakini bilaksi, kinyume chake, mtu akikwambia anakuchukia, basi ujue ana chuki kubwa sana, ana chuki kubwa sana. Kwa hiyo mapenzi yake nabia ni makubwa kwetu, nasi tutamlipa nini zaidi ya kumtakia rahma kwa wingi? Na mapenzi yanazalisha mutabaa. Mapenzi yakishapatikana yanazalisha mutabaa, kufuata. Mwanamke ukimtongoza akianza kukupenda anazalisha mutabaa, yuko tayari kukufuata hata kama huna kitu. Lakini maisha yenyewe sina, hamna bwana, hata chini tutalala. Mapenzi, mapenzi. Bila mapenzi mutabaa hakuna. Na hata wewe ukimpenda mwanamke kinazalishwa kitu mutabaa, kufuata. Pengine ukachelewesha za la wazazi wako ukafuata la wazazi wake. Pengine hujai kumjengea hata mama yako, ukaanza kumjengea mke wako, mutabaa. Unaanza kufuata kwa sababu kuna mapenzi ndani yake. Na ndio maana haya makanzu mlioyavaa, hii sajada, kapeti mliotandika, mmeomba huku, mmehangaika, huu wote ni mutabaa, kwa sababu unajua tukifanya hivi tumemridhisha Rasulullah. Yote haya mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad. Hizo ndevu mlizokuwa navyo, yote mapenzi. Hizo kanzu mnazovaa, yote mapenzi, mutabaa. Kama hakuna mapenzi, hakuna mutabaa. Sasa tusome wale wenzetu waliomuona. Kuna baadhi ya nyaadh, nasiha ametuhusia sana Mtume, na leo ndo meseji yetu ya leo. Anas ibn Malik anasema radhiallahu ta'ala anhu, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amarana, kuna vitu viwili mabwana, kuna amrin wa shar'in, kuna amri na kuna sharia. Amri ikitoka huwa haibadiliki mahma kana, lakini sheria kutokana na mawasim mara nyingine inabadilika, na sheria nyingi zimebadilika. Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ndani ya Suratu Baqara asema ma nansakh min ayatin, hatuifuti aya. Ina maana kuna aya ni mansukh, zimefutwa, tunazisoma kupata fadhila, lakini zile hukumu zake hazifanyi kazi tena. Na aya zina makundi hayo, kuna bai'un, kuna mujmalun, mantuqu, mafuhumu, muqayyadun, mutlaqun, nasikhun wa mansukh. Iliyokuja kufuta na iliyokuja kufutwa zipo hizo. Kwa hiyo Allah asema ma nansakha min ayatin, hatuifuti aya au nunsiha, au tukaisahaulisha, nati bi khairin minha au mithliha, basi tutaleta iliyokuwa bora yake au mfano wake. Na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anaweza. Zamani ilikuwa mtu akilambwa na mbwa, ile sehemu alolambwa aikate na panga, umeona, aichinje ile sehemu. Na leo ndo tunafuga mbwa kuliko zama hizo. Tungeweza? Singeweza. Zimekuja change kidogo, ingekuwa habari kubwa bana, pakate hapo mbele, oh, unaona mchezo, tungeshindwa. Change imekuja. Ilikuwa zamani mkipigana na wasiokuwa Waislamu, mmepora mabenki mabilioni ya pesa, ni haramu kuyachukua yale mapesa, itakiwa myachome moto. Mali ya kafiri haifai. Yasalunaka anil anfal kulil anfalu lillahi war rasul. Katika Suratu Anfal, Suratu Tauba ndio eh? Suratu Tauba ndo haina bismillah, sipo kwa sababu wengine wasema hii si sura, ni kiunganisha cha Suratu Anfal, Suratu Tauba ndio ikaja tu bara'atun min Allah. Kuna baadhi ya sura mara nyingine zilikuwa mmoja, Lilafi Quraish na Alam Tara. Amir al-Mu'minin Umar yashai kuziunganisha kama sura moja, sawa, kasalishia. Sasa katika Suratu Anfal ni sura imeshuka kwenye vita, Suratu Tauba. Lakini hapa nyuma kwenye Anfal, wayasalunaka anil anfal, wanakuuliza ngawira. Anfal ni mali za vita. Sasa tunataka fatwa, kwa sababu zamani za kale ilikuwa mali za vita zile hazichukuliwi, na leo tuzitupe au tufanye nini? Ghaza nabiyyun min al-anbiya, alipigana mtume nyumbani huko alayhi salatu wassalam, akashinda ushindi mkubwa, wakateka mali nyingi za maadui zao, kisha ikakusanywa dhahabu, almasi, mapesa, yakaanza kuchoma moto, yakawa hayaungui yale mamali, moto hautaki kuwaka. Fabayahum, akaanza kuwapa viapo, nani kaficha japo shilingi 200,000 hapa, iwekwe ipigwe moto, mtihani mkubwa. Akaliendea kabila moja, asema inna fikum ghulula, inna fikum ghulula, nyinyi mna hadaa, nyinyi mtakuwa kuna kitu mmeiba. Basi mmoja wao akaja na kitu mithlu ra's baqar, mfano wa kichwa cha ng'ombe cha dhahabu. Akasema mali zote ziteketezwe.
Sasa dhahabu moja akasema hii inaenda kuiuza hii, akamwambia lete, pakachomwa moto pale, fajala nar taakuluha, ule moto ukaanza kuteketeza yote yale. Sasa sisi tungeweza vitu kama hivi? Sahaba ameenda katika vita Khaibar, sijui wapi, wakapata pesa, akapata hiki. Vita vya mwanzo, vita vya Badri, vita vya Furqan. Sikilizeni, vile vita vya Badri hasa sisi hatujakusudia vita, walam yuatab ahadun, na hakulaumiwa mtu ambaye hakwenda katika Badri, isipokuwa Mtume alisema, rehma na amani juu lake, kuna msafara wa Abu Sufiani umeenda Syria, umetoka Maka. Msafara huu una pesa, kila tajiri kaeka mali zake mle, ile akachukuliwe mzigo. Lakini hizi pesa hizi ndo zile zile mali walizotunyang'anya tukiwa Maka, wakatutaifisha. Kwa hiyo hatupoli sisi tukachukue chetu tumalizane. Nani anataka kwenda kuchukua mali zake? Walakum fil qisasi hayatun, katika kulipizana kisasi kuna maisha. Alqisasu haqu, kisasi ni haki. Tumeelewana vizuri? Allah asema walakum fil qisasi hayatun, katika kulipizana visasi kuna uhai. Mfano leo hii naambieni, mtu akiua na yeye anafanyaje? Mtu akiua anafanywaje? Anauliwa. Sasa wewe ukiona yule kaua naye kauliwa, utaua? Naam Sheikh.
Naomba nukta kidogo hapo hapo kwenye vita. Kuna kitu kinanitatiza.
Naam.
Mtume alipopigana,
Sallallahu alaihi wasallam.
alipokuwa amepigana vita, je, alishawahi kuua?
Naam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama humo humo katika vita alishawahi kuua. Wajua, kwa sababu Mtume ni mpenzi, ni mpole, harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Mtume alivyo, sehemu ya ukali hataki maskhara, na sehemu ya upole hapandi, na sehemu ukifanya mchezo unaweza ukaondoka wewe. So watu walimwataki wakataka kummaliza, na Mwenyezi Mungu alikuwa akimnusuru. Mfano, miongoni mwa sehemu ambazo aliua Rasulullah, kuna bwana mmoja, mtanikumbusha, katika fadhaila amali anatajwa sana, jina linanitoka sasa hivi lakini nimemzingatia sana kichwani, litakuja tu wakati nasimulia hichi kisa. Huyu bwana alikuwa mmoja kati ya makafiri wa Maka. Kila mara alikuwa anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, nitakuua, wallahi nitakuua siku moja. Mtume akamwambia, inshallah wewe ndio utaikuta ajali yako mikononi mwangu. Wakati masahaba wapo katika vita vya Uhud vimepamba moto, basi mshirikina huyu Abu Nani akawa anahangaika katika vita vile, akiwa anasema leo kama Mtume Muhammad hajauawa sina nafasi ya kubakia hai, kwa sababu tokea Maka alinitangazia siku moja atakuja kuniua, kwa hiyo leo lazima nianze kumuua mimi. Basi akamuona Mtume katika medani ya vita, akaanza kumfuatilia, anamjongelea Mtume ili apate kumshambulia. Basi Mtume akachukua mkuki wa mmoja kati ya masahaba akamtupia bwana yule. Basi ule mkuki hata haukumchoma, ulimkwaruza kidogo tu. Baada ya kumkwaruza akakimbia huku analia, anadondoka huku anasimama, anadondoka huku anasimama.
akiwa anasema Muhammad kishani huwa, Muhammad kishani huwa, Muhammad kishani huwa. Watu wakamwambia, bwana sikiliza, mkwaruzo wa jeraha lenyewe ndogo. Akasema hapana, sawa ashawahi kunitangazia atakuja kuniua. Baada ya tangazo lake hata angenitemea mate ningekwisha mimi. Na ni kweli kwa mkwaruzo ule, wakati wanarudi Maka nusu siku alikufa njiani. Nakumbuka shekhe nani yule? Katika vitabu vya Fadhail Amali ameelezwa sana, si Abu Sufiani, lakini mmoja kati ya makufari wa Maka. Huyu aliuawa katika vita hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walakum fil qisas haya, katika uhai kuna maisha ndani yake. Inna fikum ghulula, nyie mna hadaa. Kikaletwa kichwa kile cha dhahabu, moto ukaunguza dhahabu zile. Sasa kwetu sisi ni tofauti. Wayasalunaka anil anfal, mnaulizwa kuhusiana na mali za vita. Qulil anfal, waambieni mali za vita lillahi walirrasul, ni za Allah na mtume wake na waumini pia. Lamma raa Allahu dhu'ufana ahallat lana alghanaimi, Mwenyezi Mungu alivyoona mapungufu yetu sisi ya leo akatuhalalishia mali za kivita. Na hili lote nataka kusema kwamba amri tundo haibadiliki, lakini sheria inabadilika. Amri haibadiliki, lakini sheria inabadilika. Tizama Nabii Allah Musa aliambiwa na Mola wake, fakhla'na alayka innaka bilwadil muqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka linafsi fastami' lima yuha. Nabii Musa alifika kwenye jabali, Mwenyezi Mungu ambaye fakhla, toa, vua kanda mbili zako, uko sehemu safi. Lakini amarana Rasulullah, Mtume ametuamrisha alla nanzia khifafana. Mtu akiwa safari hana haja ya kuvua viatu vyake, soksi zake, kwa sababu ya haja kubwa na ndogo tu, asali navyo tu. Na yeye mwenyewe mara nyingine akifanya hivyo, isipokuwa zama za Imamu Malik rahimahullah alisema siku hizi maendeleo makapeti, akasema si vyema kuingia msikitini na viatu, lakini ukijenga msikiti wako ukaingia ni viatu, wala hutolaumiwa wala hupati madhambi, wala hupati madhambi. Tamam, eh? Sasa sheria zinabadilika, lakini amri haibadiliki. Sayyidina Anas asema amarana Rasulullah, Mwenyezi Mungu Mtume ametuamrisha, ndo somo letu la leo, an nunazzila nasa manazilahum. Maneno makubwa haya ambayo leo yamepotea, na kama nilivyosema mutabaa, mapenzi yanazalisha kufuata. Sasa kama tunamfuata Mtume, tufuate kweli kweli kauli zake, yanoge yasinoge, tufuate. Mnajua hisia ya mtu sio dini, isipokuwa dini ina taratibu zake. Kuna baadhi ya watu huishi kwa hisia, si kwa amri. Hapa kuna wahai, kuna amri. Fahariyu fi muslimi fi hayatihi kitabu wa sunna. Muislamu maisha yake kila analolifanya atizame Qur'ani inasema nini, sunna zinaelekeza vipi. Na huu ndo ucha Mungu, hii ndo takwa hii. Sayyidina Ali aliulizwa swila ni taqwa, aliulizwa ucha Mungu, akasema ucha Mungu upo katika mambo manne, hiya alkhawfu min aljalil. Cha mwanzo uwe na hofu na Mwenyezi Mungu, na kuwa na hofu na Allah mabwana kuna faida nyingi. Kwanza, ukiwa na hofu na Mwenyezi Mungu, viumbe vyote vinatiwa hofu juu yako. Dola itakuogopa, wachawi watakuogopa, wazee wakorofi watakuogopa, majambazi watakuogopa, kwa sababu ndani yako kuna hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa huna hofu ya Allah utatiwa hofu na mpaka nzi. Ukikosa hofu ya Mwenyezi Mungu utapata hofu ya kila kitu, na kila siku utakuwa unatishwa tishwa na utakuja kupotea kwa hofu. Ukiwa hujamshiba Allah, ukisalimiana na mtu akigeuka nyuma tu tayari, sijui ataka kunimaliza yule, mbona nimemuona una. Kuna watu wana wasiwasi, naona mzee fulani anazunguka zunguka hapa, mtu kashikwa anakuja kuomba choo, ambe mimi nimemwambia choo bwana hapa hamna, aende hapa kwa jirani. Asubuhi asubuhi ataka katuwekee vitu gani huko chooni? Umejaa hofu kwa sababu una hofu ya Allah. Kwa hiyo una hofu ya makhluk, una hofu ya viumbe. Kwa hiyo ucha Mungu ya alkhawf min aljalil. Sehemu ya pili ngumu, waridha ay walqana bilqalil, waridha bilqalil. Hapa pana mtihani kukubali hali yako halisi, kuridhika na kichache ulichokadiriwa na Allah. Ni'matul haya yuzilu tama, maisha yanaleta tamaa. Unaiba mpaka msikitini, unachukua kisichokuwa chako. Muislamu kwenye makampuni huko unafukuzwa mwizi, uridhiki. Umaskini uliokuwa nao unaona kama umeonewa kila pahala. Maisha haya mpaka lini? Tunadharaulika, watu wenye pesa zao. Alokuambia pesa ndio kila kitu nani? Basi hizi pesa hizi hata hizi zisikushughulishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu akiziandika zije, hata uzizuie vipi zitajaa. Na kama wakati haujafika, Allahu Akbar, hata uzuie vipi zitaondoka tu. Tena Mwenyezi Mungu, kama mnafuatilia vipato vyenu, kuna kipindi sasa, kama wewe ni fundi gereji au unauza mitumba, kuna kipindi unaona pesa zinaanza kuja, ukiwekania tu sasa hapa nitazizuia, zinaondoka. Rafiki yangu mmoja alikuwa akiniambia, Sheikh, nina bodaboda yangu inaanza kufanya kazi, zikiingia 300,000 tu kule, unakuta yule bodaboda anatoka mbio anaenda kugonga na anagonga gari ya polisi alafu hana leseni. Zimeingia 600,000, 300,000 benki, zinatoka 600,000. Na mikosi gani? Mimi nikamwambia bado wakati wake haujafika. Utafika lini? Nikamwambia ukifika Mwenyezi Mungu hakuandikii barua. Subira ndo hatuna. Lakini maisha yetu yapo hapa hewani hapa. Maisha yako hapa hewani, msishangae Sheikh Othman Michael yuko hapa msikitini, kaja kutoa darasa tu, lakini akaondoka na milioni. Mambo ya Mungu tu. Na nyinyi mko hivi hivi. Ndio mtu akiwa katika mtaa mumuelewi, kaja katuchuma chuma, ana mambo ya kishirikina sana. Sasa ushirikina ndio umpe pesa. Wachawi wanatengeneza pesa kama si Freemason nini, mshirikina sana yule. Yaani ndio Mwenyezi Mungu kashaamua tu, katika watu 10 watu wawili ananyanyua. Ndio rehema ya Mwenyezi Mungu. Na katu ombeni dua mpaka mfe, lakini haiwezekani msikiti mzima nyote matajiri. Kutiana tiana moyo, omba dua inshallah Allah atakupa. Lakini unaomba dua ile ile upewi ngo, na mwenzio aombe dua Allah anampa. Kuna watu wameomba wakapewa, na kuna watu wameomba hawajapewa, na kuna watu wameomba wakapewa na ziada, na wengine wakaomba ndo wakanyimwa. Kwa hiyo usiseme au unaomba vibaya, huombi vibaya. Sasa nikwambieni jamanini, humu wote tungekuwa matajiri humu Tanzania, humu msikitini, alafu sote tununue madaladala, biashara itafanyika. Nani atapanda daladala? Kila mtu ana gari yake, ili maisha ya rotate, apatikane tajiri, Apatikane na fakiri, na yule fakiri kuna mambo mengine Allah atamkadiria tajiri hana kabisa kabisa. Usimwone mtu akipewa pesa ndo kapewa kila kitu, hapana. Mtu anaweza akawa na pesa nyingi lakini hawafaidi wanawake, hawawezi, ni zile pesa tu, lakini fedheha mbele ya mke wake hana jambo. Sukari zimemtafuna, presha zimemtafuna, na ana pesa lakini nyama hali hawezi. Unaona kama anafaidi, yeye ana ile tu kuridhika, Allah kanipa, lakini kisu hana. Maskini mimi na wewe sana. Allahu akbar. Huyo mke mpaka utaka kuua. Hutumii dawa, hutumii chochote, na uko spidi hatari. Na hayo ndo maisha. Ukipewa nyama unakula mpaka mifupa, ubakishi. Lakini mwenzio hawezi atakula. Ukawa maskini lakini ukapewa tulul umri, umri mrefu. Ukawa maskini lakini ukapewa watoto wenye akili, magenius. Ukawa maskini lakini ukapewa mahafidh wa Qur'ani. Ukawa maskini lakini ukapata mke mwenye taa, mlioshibana. Mlioshibana. Mwenzio haya hayapati. Wako watu wana pesa, watoto mnafanyaje? Watoto wangu si wasikivu. Mtu ana pesa lakini mke anamsaliti kila kukicha. Wewe mke wako mmeshikana hivi. Mwenzio ana pesa, hana macho, kashakuwa kipofu. Wewe huna kitu, macho yanaona mpaka usiku, utafikiri bundi. Huoni hii neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini itakiwa mpaka ufikirie. Mtu hakuna anayepewa kila kitu na hakuna anayekamilisha mambo yote. Angalia tajiri mmoja siku moja yupo kwenye jumba lake, saa 8 za usiku anamtizama mlinzi, anamkuta amelala kwenye tiles chini baridi. Akaja kumwamsha, babu umelala? Pana mbu. Mlinzi katetemeka kweli kweli, kazi sina, nimelala. Kumbe yule bosi anamhusudu mlinzi, yeye kalala kwenye 6 kwa 6, lakini usingizi hamna kabisa. Kila akiuita usingizi, kanywa dawa zote za usingizi, wapi hapati usingizi. Mpaka anashangaa, yani yule jamaa kalala chini bila cha kujifunika, mbu anamng'ata na anakoroma. Neema ya usingizi tu imeondoka. Misri alikuwepo tajiri mmoja mkubwa sana. Tukisema tajiri ni tajiri, tena tajiri mwenyewe ni Misri. Alipata stroke, akawa hawezi kufanya chochote. Basi wako wanaomtumikia, kumhudumikia, kumsaidia saidia. Sasa wametoka kidogo watoto wake, akawa kuna kitu kama mbu kinamng'ata mgongoni, kaparalyze mikono yote. Basi atamani kujikuna, kujisogeza, kaita we, ile neema ya kuukunja ule mkono angalau ajikunje, hawezi, anapata dhiki. Basi kabakia kulia tu, akasema mimi ndo nilokosa neema. Lakini wale wanaomhudumikia na mzee, magari yamejaa, majumba yamejaa, watoto wamejaa, na raha gani mimi? Siwezi kujikuna. Na alivyokuja mkunaji, njoo bwana, najisikia vibaya sana, kuna mdudu ananisumbua, ananitambaa. Haya, wapi? Hapo hapo. Akigusa sipo, sio hapo, sio hapo. Hii si dhiki? Unaliona dogo hili, jambo kubwa. Hakuna kitu kinauma. Una mwanamke mrembo, mwanamke Mwarabu, mzungu, Mswahili, kalala na chupi yake kitandani, anageuka geuka, anabiruka, mtoto mbichi, huna cha kumfanya, unamtizama tu hivi, alafu hujazeeka, ni kijana, inauma. Ushamaliza miti yote, una raha ya maisha. Na hapo mwanaume anaona kila alichokuwa, hata akiendesha na lile gari lake anasonya tu, na mbwembwe gani mimi sina jambo. Kipata barabarani huko wanawake, bosi mambo, yani wanamsalimia yeye, wanaanza kumkumbusha matatizo yake, oh, wanantia simanzi hawa. Na huyu hawezi kupata heshima ya mwanamke kabisa. Na wanawake huwa dhaifu, shachoka kuishi na mwanamke mwenzangu, sitozaa tena.
Hali hii. Kwa hiyo Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema amarana Rasulullah, ametuamrisha sisi Allah. Kwa hiyo ucha Mungu la kwanza hofu, lakini la pili kuridhika na hali yako. Hapa panahitajika imani kubwa. Hatukubali hali zetu, sio sisi vijana, mpaka wazee. Unajua dunia mbaya, mtu kadri anavyozidi kuzeeka ndo anavyofikiria madili makubwa makubwa. Finally uzeeni inakujaje? Ifikie umri kwamba ile dunia niloikosa kwa miaka 70 nilokuwa nayo niikatie tamaa, sasa hivi nijipige na mswala msikitini. Basi kuna wazee miaka 60, 70 ndo kwanza anazidi kuhangaika, hana muda wa dhikri wala sala, tafuta dunia dunia naye. Siku moja tulicheka sana wakati tupo gereji. Wakati tupo kwa gereji, katika mafundi wetu kuna fundi mwingine ni mzee kachoka kweli kweli. Sasa vijana akawa anasema huyu mzee si angekaa nyumbani kule wajukuu, hapo alipo mwenyewe anawaza atatoboa hapo. Yupo gereji bado anaiba virilei virilei vifyuzi vya watu, bado fundi mwizi na yupo gereji. Kizee hichi kiongo kweli kweli, kile hii hapa safi kabisa, anaiba tu. Matumaini yake naye atatoboa awe kama Bakhresa. Hii dunia haijaacha mtu. Wazee wenzio wamejificha msikitini huko, wanaadhini, wanachangisha sadaka, wanasafisha misikiti, yeye bado yuko mbio na matesta yake na nani kajaza huko. Kila siku anawaza nitampiga nani leo. Hii hatari dunia hii. Kwa hiyo kuna umri waza tu akili, hata nikipata nitafanya nini hapa palipobakia kufa. Lakini sasa bila ya imani huwezi kuridhika hali uliopo. Hata sisi vijana huwezi kujitutumua eti nataka niwe mambo super. Kweli unajituma. Kuna watu Sheikh, acha wewe juhudi zako ndogo. Kuna wenzio wana apply CV zake kapeleka kila sehemu kakwama. Upande wa knowledge, ilmu, amesoma sana, kamaliza yote, hapati kazi. Kajaribu kila biashara, kwenye madini kaingia, petrol station kwa mafuta kajaribu, so, hakuna biashara aloacha, kajaribu kusafiri, lakini afadhali ya jana. Anahangaika sana, anahangaika. Sasa kupitia jambo hili, hata sisi vijana kuna hali tukubaliane nazo. Lazima tukubaliane kwamba tusizembee, tuharakike, lakini si faradhi lazima tutatajirika. Hilo jambo hakuna. Wewe angalia hata katika ukoo wangapi wametajirika. Unaweza ukakuta mkoo mzima hakuna hata mwenye baskeli. Mambo ya Mungu haya, mambo ya Mungu. Kwa hiyo ifikie stage kwamba dunia na timing, penye kazi kama haina halali nitaacha. Kama nikutajirika si lazima mpaka nikavunje niibe. Waridha bilqalil, kuridhika na kichache, na ukiridhika kina baraka. Alhamdulillah, hichi Mungu kanipa. Lakini kwa sababu haturidhiki, mpaka vijana leo wanakuwa Mario, wanahongwa na wanawake kwa ajili ya kuazini. Unakula haramu, anakupa mwanamke, huridhiki, unaona bahati hiyo. Nunga embe fulani mmelipata hapo, uniambii kitu, umewekwa kingasti ndani. Tamaa hizi hapana, una choice. Jambo la haramu kataa. Nabii Allah Yusuf alikuwa kijana, si mzee, kapewa hadia nyingi na Sayyida Zulaikha, hadia kubwa, akapewa mwili wake kwa lazima, lakini akasema maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Mimi sihongwi mama, sihongwi kabisa. Aliridhika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika kwa Sayyida Khadija, kaenda kuomba kazi, na alivyopewa chake kaondoka, hakuwa hata na mambo mengi. Waridha bilqalil, kuridhika na kichache. Alqanaa malun la yanfad kanzun la yafna, kutosheka ni utajiri usiokwisha. Unajua, tukiwa na tabia ya kutosheka hata matajiri watatuheshimu.
Alhamdulillah, mimi nina sifa moja, hata nikijifagiria mwenyewe hakuna neno. Mimi nimeishi hapa markazi miaka 10 mabwana. Wallahi wabillahi watallah, sina dharau, sina kiburi, lakini hakuna hata tajiri mmoja ashai kunidharau kabisa. By the way, inatokea nachelewa muda wa kulala, sina kanzu ya Idi, maisha magumu. Lakini yale wenzangu wanaoyaendea mbio kwa matajiri sikuthubutu hata siku moja kabisa. Toka nakaa hapa, tajiri fulani kaja hapa, pangeni foleni, nyama zinagaiwa, mimi siendi. Lakini sina jeuri. Hata nilikuwa sijui mbeleni nitakuwa nani leo. Haya, leo ndo Sheikh Othman Michael yuko hapa, alafu kuna rekodi zake alikuwa naye anagombania nyama. Mnaona? Mfikirie mbali vijana wenzangu. Mmoja ananiambia, ananipiga picha, na nipige mimi ninachotaka nyama tu. Sasa hakuna neno katika usulubi huo, lakini ilikuwa kuamiliana na watu wenye pesa alafu nikaenda kuwaomba, hilo ilikuwa sio mpango wangu kabisa. Na nilikuwa nikisikia, wewe uko wapi? Pesa zimetoka kule markazi, hujagewa, michele imetoka. Nilikuwa nikiwaambia hivi, anayetoa atanifuata. Anayetoa sunna yake ni kumfuata muhitaji, sio mimi nimfuate. Mpaka mtu aona kero, Sheikh, na mimi hujanipa, na mimi nipe akhe. Hakuna usulubi huo. Anayetaka kutoa kheri atamfuata mwadhini wa msikiti huyu yuko wapi, atamfuata nyumbani kwake, ataenda kumpa. Alafu atambia la nuridu minkum jazaan wala shukura, sitaki hata unipake pake mikono, asante bosi, sitaki habari hizo, hataki kushukuriwa. Ndio pale Mtume sema anayetoa atoe mkono wa kushoto usijue. Surprise tu. Sasa sikuwa na dharau, lakini ilikuwa matajiri wakiniheshimu sana, kwa sababu sitowaomba na wakinipa kwanza na kinai. Wallahi wabillahi watallah. Wengi miongoni mwao, Shekhe, nitaka nikupe nyumba. Shekhe, wewe kazi zako za magari, nitaka nikupe ofisi. Mbia shukrani. Muislamu mwenzio akikupa kitu usikatae, kaambia shukrani Shekhe, wallahi nikihitaji usijisumbue, nitakuja kuchukua. Bwana, nasikia unaoa ngapi? Shukrani Shekhe, nilishapata, tushaoa, basi na mimi nirudishe. Hapana, anairudisha ananiambia si unipe tu. Mtu ambaye hajui kutoa akwambia Sheikh, bwana mimi na wewe hivi, ukiwa na jambo naambie, huyu muongo, nitakwambia subutu, jambo linaishaga. Mama mmoja si mtuhumu, alitoka Oman, kaja kaniambia, Sheikh Uthman, tunakupenda, kukitokea jambo lolote utuambie, kuna mtu ana shida tuambie. Sasa wenzangu na mimi mashekhe maustadhi, kazi ana huyo alosema, kama ulivyosema ile fursa tuitumie, kuna kadhia hapa bwana. Hapana, anayetoa hakuambii utuambie, atoe tu, atoe tu, haina haja wewe unategemea tuje tukuambie bwana kuna shida imetokea. Shida siku zote zipo, wewe ukitoa toa tu. Na ukimwona mtu akikwambia shekhe, ukiwa na shida usiogope, nifuate, huyo si mtoaji, anasema tu kufurahisha nafsi yake, kwa sababu wewe anayekuambia mpaka hapo amekuona unahitaji kupewa, unahitaji kupewa. Si ashakuona huna gari, huna nyumba, sasa hakupe. Sasa ucha Mungu sehemu ya pili, waridha bil qalil, kuridhika na kichache. Kama unapanga basi ndo maisha uliopangiwa, ridhika nayo. Alafu ili umshukuru Mwenyezi Mungu katika position hiyo, wallahi mtizame wa chini yako, lazima yupo wa chini zaidi yako. Mkiwatizama juu kila siku mtajisikia vibaya, mtakufuru na mtaona kama mmeonewa maisha haya, mtachukia uwepo wa Allah. Hasa maisha gani mpaka leo tunaishi Kiwalani, wenzetu wanaishi Posta. Wewe umefikia hapo? Watafute wale ambao hawali mpaka wajiuze. Watafute wale ambao Street children, wale watoto wa mtaani kule wanalala kwa viroba Kariakoo, wanafanyiwa liwati. Watafute watoto wamejazwa kwenye majumba mayatima, hawali mpaka mwafanyie donation msikitini. Watafute watu kama wale mateja amekaa hawana mbele wala nyuma tena. Watafute watu ambao hawali mpaka aibe mpaka apigwe afe. Utaona wewe una nafuu kubwa, sema mashallah, mimi bwana kumbe niko vizuri, nina mke na watoto, nakidhi matamanio yangu vizuri. Ni riziki tu, saa nyingine nasumbua, kisa nyingine napata kazi ninayo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Tena wewe unaenda kazi zako Kariakoo, mwenzio ana kigenge cha nyanya anapata 600 kwa siku. Tizame wa chini yako, utamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Tizame mtu wa chini, yupo ulomzidi, simtizame hata siku moja mtu wa juu. Na yule mtu wa juu kama utamtizama, mtizame kwa mlango mwingine, kwa ana balaa zake hujawekewa wazi tu, na ukija kuzigundua utakuwa hutaki hata maisha yake. Kwa hiyo kuridhika na kile ambacho Mungu kaku. Sehemu ya tatu anasema sehemu ya ucha Mungu, wal amalu bitanzil, kufanya kazi kupitia Qur'an na Sunna. Position uliokuwepo, lolote linalokuelekea, Allah amesema nini juu ya hili, Mtume kasemaje. Na mwishoni walistidadi liyaumi rahil, kujiandaa na umauti. Hii safari hii kila siku uifanyie tajdid, kila ikija siku mpya ndo unazidi kuelekea kaburini. Kila inavyokuja siku mpya unazidi. Ina maana zamani tulikuwa mbali na kaburi kidogo, sasa hivi tumezidi kuwa karibu. Au mnasemaje? Wallahi. Maana kama sasa hivi una miaka 40, zamani ulikuwa na miaka miwili mitatu, ulikuwa kidogo mbali kwenda kaburini. Sasa hivi hapo unafikiria utaenda wapi? Ile 40 tena hamna, we jeuri. Maisha ya leo unategemea 80 wewe. Kwa hiyo kila kukicha tunazidi kuwa karibu na kaburi. Sasa kupitia hivi maandalizi. Sasa tuje ili la tatu, kufanyia kazi amri. Sayyidina Anas anasema amarna Rasulullah, Mtume katuamrisha nunazila nasa manazilahum, kuwaheshimu watu, wapa nafasi zao, watu wapewe heshima zao. Mpe mtu heshima yake hata kama yeye hajiheshimu kabisa. Riba ina milango 70. Dhambi ndogo ya riba kumzini mama mzazi. Dhambi ya juu kuvunja heshima ya mtu. Usikubali Muislamu kumvunjia heshima, hata sio Muislamu tu, hata mtu kafiri. Usitumike ulimi wako kumkejeli mtu, kuvunja heshima ya mtu. Hasa sehemu kama kuna watu wanamuheshimu, na wewe mpe heshima yake. Kuna protocol katika shughuli sisi hatuziwezi. Mtu anaweza akawa na shughuli pengine maulid, akaalika mashekhe 100. Usipende tu kuwaona watu wamejazana, watu mashuhuri, umewapa kadi. Kwanza waandalie mazingira, kila mmoja na kaumu yake. Inawezekana kumuita lako limeenda, kwa sababu mtu akialikwa sehemu kwanza anahisi amepewa heshima. Huwezi ukajua atatokaje kule. Anaweza akatoka mara gari imezima, mara kahangaika, mara kasumbuka kwamba nina mwaliko nimealikwa, alafu akija pale kwenye mwaliko asipate ile heshima, na wakati kuna watu wanamheshimu. Haya makosa mengi Waislamu tunafeli sana katika shughuli zetu. Aweza akaja mtu anaheshimiwa na kaumu yake, lakini akija kwenye shughuli yako ile hata asitajwe, hata sehemu ya kukaa mpaka anatafuta mwenyewe, nakaa wapi? Wapi nitakapokaa? Kwa sababu ni mgeni, watu wengine hawamjui. Wewe ni mgeni wako ndo wanakujua. Pengine wale wasimamizi wa shughuli, kaeni pale, sogea sogea sogea, naye akaswagwa sehemu kama ile, atajisikia unyonge na udhalili. Na wewe mwenye shughuli hasa lazima uhakikishe kashafika. Shekhe, uko wapi? Umekaa sehemu gani? Mpokee mgeni wako, mtafutie sehemu akae. Alafu pia ukimtoa huko ajue akija hapa anakuja kufanya nini, kama ni sehemu ya dua au kama ni kwa ajili ya kuja kupamba high table, afahamu. Mchukulie mtu kwa uzito wake, mchukulie mtu kwa nafasi yake. Uislamu umelenga hili jambo. Hizi aya hizi wakati nazisoma hizi, Za Nabii Allah Suleiman na Daud alayhima salam. Hawa ni manabii afu ni mtu na babake. Siku miongoni mwa siku alikuja mtu akaleta kesi kwa Nabii Allah Daud. Akamwambia, ya Nabii Allah, kuna bwana mmoja amenidhulumu, kaachia ng'ombe wake kwenye shamba langu, na lile shamba ndo anategemea kuvuna. Njaa imetushika, tumelima na watoto wangu na mke wangu. He, kaenda kaachia mbuzi wamemaliza yote mahindi. Nikamwambia shekhe, inakuwaje? Ambia sasa utaka wanyama wa Mungu wale wapi? Sasa nikaona ashantia dhiki na umaskini, kishaniharibia. Kesi za wakulima na wafugaji zilikuwatokea zamani. Sasa nabii wa Mungu, fahkum bainana bilhaq, hemtuhukumie. Nabii Daud akamwita yule bwana, akamwambia, inaonekana we kiburi we jasiri Haya, kwani umemharibia mwenzio mazao yake? Nabii wa Mungu, sio hivyo, we mkorofi. Sasa nakupa adabu. Bwana nenda kalime shamba lako na hao wanyama wote mali yako, we nenda zako. Wakaondoka, huyu bwana analia, hii kali hii. Ndo nabii wa Mungu ananiambia hivi, ndo antie umaskini, hata hailingani na ile adhabu ile. Akawa anaondoka analalamika. Mlangoni wanakutana na Nabii Allah Suleiman, mtoto wa Nabii Daudi. Anaona watu wanalalamika, hata kama ndo hivyo ndo nifanyiwe hivi, sio sawa hii. Hii kweli si sawa, hii dhulma hii. Akaambia vipi? Akaambia bwana Nabii Daudi bwana akahukumu hivi. Akaambia hebu turudini. Nabii Daudi ni babake, hata mkubwa anakosea, lakini unamrekebisha vipi mkubwa? Bil hikma. Akamwambia babake, kwanza ni nabii wa Allah, pili ni baba yake mzazi. Akamwambia, ewe nabii wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hawa watu umewahukumu kwa usawa na uadilifu wa hali ya juu, na umetumia ilmu kubwa, hukumu yako iko sawa, lakini utanipa ruhusa niongezee kidogo ili kuliweka vizuri ile jambo katika hukumu. Akaambia, hebu sema, sema nikusikie, utaka useme nini? Akaambia, mimi hukumu yangu nasema huyu bwana aloharibu shamba la mwenzie akaanze kulilima upya, aoteshe mazao upya, likikomaa la kuvunwa amrudishie huyu shamba lake, na huyu wakati huu ili asife njaa, hawa wanyama achukue kwa muda, afaidi maziwa, afaidi mayai, alimradi asichinje tu. Sasa hichi kipindi atakuwa anakunywa maziwa, kwa hiyo biashara zake hazitorudi nyuma, atakuwa anapata riziki. Likishafikia pahala amrudishie wanyama wake akavune. Nabii Suleimani anasema hii kali na hii iko sawa. Allah asema fafahamnaha Suleiman wa kullan, hapa tulimfahamisha Nabii Suleiman, lakini kila mmoja miongoni mwao atainahu hukuman wa ilma. Hakuna mjinga, tuliwapa hekima, busara na elimu. Na siku nyingine wanawake wamejifungua kwa wakati mmoja. Sasa wakawa wanagombania mtoto. Mtoto alokuja mmoja, mwingine sijui hata imekuwaje. Wakawa wanagombania, huyu mtoto wangu, wangu mie. Wakaenda kwa Nabii Daudi. Adhana. Wakaenda kwa Nabii Allah Daudi alayhi salam. Nabii Daudi asema, hebu elezeni. Mwanamke mmoja mdogo, yeye hata kujieleza hawezi, analia tu. Mama sema basi. Analia tu. Yule mkubwa ambia, hebu wewe sema. Haya, wewe sema. Akasema, huyu mtoto wangu, huyu mtoto wangu. Nabii Daudi akasema, wewe unalia tu, muongo wewe. Ah, mama chukua mtoto nendeni zenuni. Yule akazidi kulia, wanakutana mlangoni na Nabii Suleimani, ambia hebu turudini kwa mzee katika hii hukumu. Akaambia mzee, hawa mabinti hawa kesi yao bado haijaisha, lakini umehukumu vizuri, super.
Naweza kuongeza rai kama utaniruhusu. Akamwambia ehe, ambia huyu mtoto ni wa wote. Itakuwaje awe wa wote? Ambia isipokuwa mimi nipe panga. Huyu mmoja ashike kichwa, mwingine miguu. Alafu mimi nitamtoa vipande viwili. Wewe utachukua kichwa, wewe utachukua miguu, kesi imeisha. Naomba panga. Mnasemaje wanawake? Yule mwanamke mmoja mkubwa asema afadhali heli nusu shari kuliko shari kamili. Nipeni kipande changu. Yule mdogo anaelia asema ha, kama anauawa mpeni yeye, mimi sitaki. Nabii Suleiman anasema sasa wewe mwenye uchungu mtoto wako, wewe mwingine muhuni tu wewe. Mpeni huyu mwenye mtoto. Mwenye mtoto ni huyu. Uchungu wa mtoto ujuae mzazi, ili hata alijazaa ile anasema akatwe mtoto. Nabii Suleiman anasema hii kali zaidi kuliko ile ya kwanza hii. Fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleiman, na wote tumewapa hekima na busara. Angalia Mwenyezi Mungu wote anawajenga, na wakati hapa Nabii Daudi kachemka hapa, lakini heshima yake bado anapambwa. Tumefahamiana vizuri? Heshima ni kitu muhimu. Tupateni kwanza adhana ya Isha inshallah hapo. Kwa hiyo Waislamu wale wenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam humfuata katika maamrisho. Mtume Sayyidina Anas anatuambia ametuamrisha kuwapa watu heshima zao, kuwapa watu vyeo vyao. Mtu akiwa ni mume wa mtu aheshimiwe, lakini pia mke amheshimu mumewe, lakini pia watoto wamheshimu mama, shemeji amheshimu shemeji yake, mume aheshimu wazazi wa mke wake, lakini mke aheshimu wazazi wa mume wake. Na usiwe tayari kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hayupo tayari kuwaheshimu wazazi wako. Atambue au utambue, ukiingia kwenye mahusiano unaongeza wazazi, wape heshima zao. Lakini kuna mtu mzazi wa mwenzie anaweza akaongea naye chochote, midam hamzai, si sawa. Muislamu wa kweli atatizamwa heshima yake pale anapopatwa na chafuko la moyo, pale unapokuwa umeghadhibishwa, pale ndio itakiwa uoneshe tabia, usitoe kauli chafu. Kuna mtu kwa sababu heshima yake ni kisoda, heshima yake ni ndogo, mpaka watu wanamplizi, usiongee vibaya, usitukane. Lakini so hana heshima, anatukana, baadaye anakimbilia kuomba radhi. Wallahi, omba radhi tayari ushaacha athari kwamba una ukichaa, una mapungufu yako wewe. Na kuna baadhi ya wanawake asema mume wangu haambiziki, akishakorofishwa haitaka hata kumpiga dadangu siku moja. Si sawa. Mtu anaongea maneno mabaya, mimi naweza kumpiga hata babako, si sawa. We na mamako nyote hamna akili, si sawa. Hata kama mtu una uwezo wa kumdharau, hupaswi kuonesha dharau. Dharau ni haramu, dharau ni makosa makubwa. Na leo tunadharauliana bure. Leo kumdharau wala kupita umri ni jambo la kawaida, na wakati ni katika miongoni mwa mambo yanayoleta maisha magumu. Kuna vitu 10 ukivifanya unalaanika, unapata maisha magumu. Miongoni mwavyo unayemdharau wala kupita angalau sekunde kuzaliwa, ana haki, kaliona jua kabla yako wewe. La yaskhar qaumun min qaumin, Allah sema watu wasidharau watu, wadharau watu wengine. Asa an yakuna khairum, pengine hao watu wakawa bora kuliko wao. Wala nisa, hata wanawake wasidharau wanawake wenzi wao, mabosi wasidharau wafanyakazi wao, na wafanyakazi wasiwadharau mabosi wao. Mheshimu bosi, anakupa mshahara, anakupa pesa. Unawezaje kusema huyu bosi kimeo, bosi kichefuchefu? Mtume asema qumu li sayyidikum, akija bosi wako simama, mtie moyo. Ukiwa na watu jibai, jitangaze, jamani, msinione mbwembwe, huyu ndio bosi wangu. Bosi analindwa.
Unalinda mali yake, unatetea asifirisike, asiguswe bosi wako, kiongozi wako. Waheshimuni viongozi wa dini, maimamu pia wasiwadharau waumini wao. Kila mmoja ana haki na heshima ya mwenzie kuilinda. Tuheshimiane mabwana. Lakini leo heshima ilivyopungua, wengine waja kutukania mimbari. Na nyinyi mnasikiliza, mtu anakuja eti ana mradi shekhe fulani, na huyo shekhe wenyewe halingani hata na umri wake, na nyinyi mmekaa Allahumma salli wa sallim alayhi. Mnatukana wazee wenye umri wa baba zenu, eti mnaradiana. Ndo haki inaenda hivyo? Mbona masahaba alikuwa hafanyi hivyo? Heshima. Sisi tunasema wakubwa hawakosei, na siku zote mkubwa akifanya kosa, we mdogo libebe kichwani, we mdogo lile kosa libebe. Hey, mzee kakosea bana, alichokifanya si cha sawa, lichukue lile kosa lake, jibandike wewe. Mtume alikuwa akitoa heshima mpaka kwa makafiri walomtenda ubaya hasa. Kuna walomfanyia mabaya kama kina Abu Sufyan, lakini siku anarudi pale Maka kufungua Maka, anaambia watu atakayeingia nyumba ya mzee Abu Sufiani, kwa sababu yeye ni mtu mzima, mzee wetu, fahuwa aminun, aachwe asiguswe. Anaambia askari na anatangazia umma, make watu walivyoona jeshi wakajua Muhammad kaja kutuua sasa, kwa sababu tushamuulia mabinti zake, tushamfanyia kila vurugu. Lakini mtume akatangaza, jamani, askari wangu, natangaza msimpige mtu kama hajakupigeni. Lakini mtu atakayeingia msikiti wa Maka, jamani, katafuta amani, ashajisalimisha, mwacheni. Sisi tumekuja tu kufanya tarbia hizi, takbirati hizi, la ilaha illallah wahda, Allahu akbar, kufungua msikiti tu. Lakini pia watakaokimbia kwa wazee wale watu wazima wazima, Mtume akataja, akiingia mtu kwenye nyumba ya mzee Abu Sufiani, basi yeye amani. Ujana ulikuwepo tokea zamani. Yupo sahaba Saad katika Ashara al-Mubasharun, yeye akawa na tashkili yake, yaumu marhama, yaumu malhama, yaumu malhama. Anasema leo siku ya kula nyama, yani tunachinja chinja makuraishi na meno leo. Wazee wa Kikuraishi wakamfuata Mtume Muhammad, wakamwambia, si unakumbuka umezaliwa hapa bwana? Hapa ndo kwa wazee wako. Kwa hiyo umekuja kuua ndugu zako leo. Kwa nini? Kijana wako katangaza kwamba leo tunaliwa nyama kweupe na tushakuwa wazee, kukimbia tena hatuwezi. Mtume akasema kadhaba Saad, maneno ya Mtume, ambia kadanganya sahaba wangu. Leo ni yaumu marhama. Angalia, yaumu, siku ya kurevenge, kwa sababu kuna watu wazima. Mtume asema yaumu marhama, leo ni siku ya kuhurumiwa, sio malhama, ni marhama. Hakuna kula nyama, kuna kuhurumiana leo. Kwa hiyo wote na kuhurumieni wazee wangu, nyi hamkosi. Tizama sasa, Abu Sufiani akasilimu, akasema huyu mtoto mwisho tulomfanyia yote bado eti anatuenzi, alafu kanipa heshima, eti watu wote wamsikilize mzee Abu Sufiani. Watu wasema ya Rasul, huyu mshenzi huyu, ambia mtu mzima, mtu mzima dawa jamani, mtu mzima. Mzee tukupe kitango gani? Ambia mimi nifanyeni muimamu kabisa. Kwani wewe umesilimu? Ashhadu alla, ameingia katika Uislamu. Heshima. Vijana wa leo siasa kali, hata msikitini humo atizama wazee wazee wanafukuzwa. Japo kuna mzee kazi yake tu yeye kutia fatha, ana kazi nyingi. Utasikia Sheikh Saidi alaika, utasikia Fatiha. Ukimuuliza mzee umesema nini? Maneno ya kiilmu haya. Siri yake kubwa. Vijana someni. Maneno ya kiilmu gani? Sasa wanamtoa nduki. Usimtoe. Mwachieni afie msikitini jamanini. Kwani kuna ubaya? Mbona vijana mnajilesi sana?
Mzee mwingine kazi yake ni moja tu, kubadilisha kalenda zile za Kiislamu, mwezi mosi na ile kitwaguti, leo Mei, leo Muharram, leo Agosti, ndio kazi yake. Tena pia nina jukumu msikitini, nasubiriwa, nitachelewa. Wanafanya kazi gani msikitini? Kubadilisha ile kalenda. Haya, na hilo nalo mnamtimua, mnamtimua. Wapeni heshima wazee, wazee dawa. Alafu mnawalea kwa upande mwingine. Kuna vijana aliingia msikiti fulani, hataki mzee hapa azini, vijana ndio tunaazini. Ah, mzee akakaa mbali. Kumbe mzee akiamka saa 9 anafagia choo, anafanya hivi, anaadhini. Vijana wamekerekwa. Mzee kakaa mbali siku mbili tatu tu, alfajiri hapaswaliwi, hapaaziniwi, wamelala. Wamelala nyumbani. Vipi? Ah, mzee endelea bwana, mzee endelea. Ujana maji ya moto jamanini. Alimuradi heshima. Alotangulia kesha tangulia na Mungu kamtanguliza. Ndio maana makhalifa waliopita, wuzara, wale mawaziri wao ilikuwa kahulan wa shubana, walikuwa wanachanganya vijana na wazee. Kumaliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana sahaba zake anaitwa Zaid ibn Haritha, kipenzi cha Mtume yule bwana. Zaid alimzaa mtoto anaitwa Usama. Usama anaitwa Ibn Hibbihi, mtoto wa mpenzi wa Mtume, kipenzi cha mtoto wa kipenzi. Usama ni mtoto mdogo. Usama ni mtoto mdogo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtoa na kundi la wazee, akaongoze wazee. Wazee wakaona hii shughuli hichi, lakini Mtume kuna vitu alikuwa anaviona. Mtume akafa, lile kundi halijatoka. Basi na Abubakar ni Siddiq alipokuwa katika madaraka, cha mwanzo akamtoa Usama kama komando wa jeshi. Wazee wakamfuata wakamwambia, sikiliza bwana, Mtume hakosei, lakini labda aliamua haraka haraka, hichi kitoto kisiwe amiri hichi, hebu kibadilishe. Akasema Sayyidina Abubakari, na mimi ningefanya hivyo, lakini kwa sababu kaamua Mtume, tuyaache vile vile ndugu yangu, na mimi nimpe heshima yake, hatujui Mtume aliamua nini. Basi kupitia jambo hilo jeshi lile likaenda na wazee. Wazee hata hawajakubali. Sasa wakaenda sehemu kuna baridi kali vitani, baridi. Wazee wakawasha moto, wakaanza kuota. Alivyokuja Usama hata kuwauliza wazee, alipofika pale, piga ule moto mateke, mwagia maji, au mnawasha moto, je, mkwaje nyi wazee? Wazee msiletee uzee wenu. Wazee wakasema, si tulisema, tulisema, umeona matatizo, tulisema shekhe, habari gani hizi? Wazee wafe na baridi, nione mtu awashe moto na mchinja. Wazee wakawa wamenuna, wamenuna. Sasa si mdogo hajaoa, si akalala usiku akaota, akaharibikiwa, hajaoga akaingia kuwaswalisha. Ambia mtu asifuate aone kitakachotokea. Tusema mtoto huyu bwana, unaona huyu mtoto mtihani, vijana mtihani. Walivyorudi kwa khalifa, cha mwanzo ndio hicho, huyu mtoto huyu mkorofi huyu. Hebu angalia Sheikh, baridi kali, tunawasha moto tujistiri, hakuja kuzima moto, hana busara. Amir al-Mu'minin Umar akamwambia Abu Bakar, akamwambia eti umefanya hivyo? Ambia hey, nimefanya hivyo. Kwa nini? Ambia Amir al-Mu'minin, mimi ndio kiongozi wa jeshi, tulikuwa juu ya mlima tumejificha tupige maadui, wazee wanakuja kuwasha moto tuonekane tulipo tuuliwe. Hii mizee vipi? Wazee bwana kweli hiyo kali. Ambia mimi nimewaokoa na baridi, lakini nimewaokoa kifo. Wamepata baridi, lakini wangekuja kuuliwa hawa, kwa sababu mimi maadui nimewaona, mimi ndo komando. Wazee wakaulizwa hiyo vipi? Ambia ndio maana Mtume alimuamua kwa hapo tulikuwa na makosa hapo, makosa.
Wameng'ang'ania na ili la kutuswalisha hivi. Akasema baridi kali, ningeoga ningekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema said, mchanga ni tahara ya muumini walau 10 sinina, hata miaka 10. Nimetayammamu mpaka niwaambie nimetayammamu. Na mimi ndo najua kusoma Qur'ani vizuri. Wazee wakamwambia mnasemaje mzee Kinjekitile? Ambia hapo sasa tushaelewa. Tushaelewa. Kwa sababu huyu tu kapewa hekima na kachaguliwa na Mtume. Lakini pia watu wazima wapewe nafasi. Na wito wangu nasema, kosa la mkubwa alichukue wewe, hata ndani ya daladala. Ukimwona mzee anafoka na wewe usije juu, isiwe si sawa. Na pale mkubwa wako anaposema na wewe usiseme, nyamaza. Uwe na makamu yako. Kuna mtu unaweza ukabishana naye na ukimuona hayupo vizuri, wanasema mwenye akili abishani, basi achana naye. Sasa ule uhuni wetu na ule ujana wetu tunauleta mpaka ndani ya dini. Mpaka ndani ya dini. Dini imekuwa munakasha. Na kati iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam mtamdhamini mtu jumba kati kati ya pepo, liman taraka almirara wa in kana muhiqa, atakayeacha mzozo hata kama yupo kwenye usawa, hata yupo katika haki. Shekhe, hili jambo si ndio hivi? Sasa mwenzio kichanguma hataki kuelewa mpaka mbishane. Mwenye akili abishani. Kwa hiyo maudhui ya leo, tuheshimu heshima za watu, mtu mmoja mmoja. Kuanzia leo usitokee Muislamu unabatizana ndani ya daladala. Mazingira mengine wacha akuone bwege, utapata rehema ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Sayyidina Abubakar anatukanwa, anatukanwa, Mtume anacheka tu. Angalia kikofia chako Mtume anacheka tu Mtume. Basi Sayyidina Abubakar akasema inshallah inshallah. Mwisho akaona Mtume ananiona mimi bwege nini? Akaanza kumwambia wewe nitakukata makofi usinione mimi. Mtume kakasirika kaondoka. Anamfuata Mtume, mbona umechukia? Wakati unatukanwa malaika wanamrudishia, afu unapewa marundo ya thawabu, mimi ndo nikaa nafurahia. Ulivyoanza tu na wewe kutaka kuwa mkorofi, wameondoka malaika na mimi nikaondoka. Sayyidina Hassan bin Ali alitukanwa matusi makubwa, kila anayemtukana wewe nakwambia kadha kadha kadha, anageukia huku yule bwana. Kuna watu wakorofi, akiona kageukia huku naye anakuja kukaa mbele yako, umenielewa au unielewi? Na watu watafuta shari. Yule akaamua kuondoka, kijana wa watu, kaenda kukaa mbele yake, oya blaza, nisikilize nikuashie moto. Akaona au anielewi, kamgusa, brother, mimi nakutukana wewe ujue. Ambia na mimi nakusamehe wewe. Akaambia tena, wewe bwana hujui kutukana, tafuta peni na kalamu, nitakufundisha matusi hayo, ukimtukana mtu anakufa hapo hapo. Ambia bwana hatari. Akaambia basi nisamehe yaishe. Kusame, kujishusha, heshima. Lakini mzee anaweza akakosea au mtu aliozidi umri, hapa jambo hili ataharibikiwa. Pia tumia busara. Kisa cha mwisho, Sayyidina Hassan bin Ali na mdogo wake Hussein walimuona mzee kutia udhu hawezi, maji hayaenei vizuri, wakaenda na mdogo wake wakamwambia, babu, eti huyu mdogo wangu Hassan ajifanya anajua kutia udhu kuliko mimi. Mzee asema hebu tieni nione. Na kati yeye mwenyewe hatajui. Wakati ya udhu wote sawa sawa, walivyotawadha vizuri wote sawa sawa, babu anaanza kuangalia miguu yake. Akamwambia babu, tuambie mwenye kosa nani? Ambia mimi. Nyie udhu wenu vizuri, buriktuma, mmebarikiwa nyumba ya watoto wa Mtume, nyie wajukuu zake. Udhu wenu mzuri, wa kwangu ndo una mashaka, na hata mimi mshanifundisha. Walitumia busara. Lakini leo wapi? Zee zima, jitu zima halina jambo. Hapana. Kwa hiyo kauli zetu, vitendo vyetu, ikiwa tunampenda Mtume na tunamfuata, tujitahidi kuwaheshimu watu. Bifadhillah subhana rabbi.